Yesu. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu kuja katika ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Hebu geukia jirani yako mwambie hii ndiyo siku Bwana alitengeneza. Mwambie niko hapa kwa sababu Bwana ana mpango na mimi. Amen. Sasa nikwambie, sababu shetani hajakumalizia ni kwa sababu Mungu ana mipango mizuri na wewe. Bwana asifiwe. Na kama hakukumaliza last year, mwaka huu hatatoboa. Nasema hivi, kama hakukumaliza last year, mwaka huu hatatoboa. Mwaka huu utatoboa kwa jina la Yesu. Mwaka huu utamaliza salama kwa jina la Yesu. Mwaka huu Bwana atakutetea. Mwaka huu Bwana atapigana vita vyako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. We are in the year of moving forward. Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, this year we are moving forward.
We are moving forward.
Aya, mtingize vizuri. Nataka umtingize kabisa kabisa mpaka asikie ametingizwa. Mwambie mwaka huu, upende usipende, ni mwaka wa kusonga mbele. Ulivyokaa hapo vyatosha. Mwaka huu lazima usonge mbele. Aya, kama huyo amini, geukia huyo mwingine. Mwambie kubaliana na mimi. Maana mahali ambapo nimekuwa sio mwisho wangu. Hapo ni temporary tu. Mwaka huu ninaingia katika viwango ambavyo Bwana alivyoniwekea. Haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na kama nabii wa Bwana anasema utafika salama. Kama nabii wa Bwana anasema utafika salama. Hautazuiwa na magonjwa, hautazuiwa na mikosi. Bwana atakufikisha salama. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu Bwana alikuwa anatuambia kupitia Musa, anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Ingiokonilila. Kwa nini unanililia? Anamwambia namna gani? Ambia watu wa Israeli, songa mbele. Twarire vya isante. Tumelia vya kutosha. Imetosha. Mwaka huu Bwana anasema songa mbele. Mwaka huu Bwana anasema songa mbele. Unajua mtu anaonekana anataka kusonga mbele huonekana. Bwana asifiwe. Nikuambie leo, ukienda usimame kwa gari iliyopakiwa, hata ukisimama miaka 10, hakuna siku utasonga mbele. Songa mbele, overtake, endelea mbele. Sasa ukiona mtu anakaa ni kama amepakiwa kwa maisha, usikae hapo. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie usikae hapo. Mwambie gari imepakiwa, mtu hata anaweza kuwa ameenda road na kwa sababu iko kwa barabara, wewe unaendelea kungoja mpaka aso. Mwambie hata ukingoja miaka 10, ni wewe uamue kusonga mbele, uache ikiwa pakiwa hapo. Uko tayari? Bwana asifiwe. God bless you. Hallelujah. I've shared about the prophetic direction that God has given us this year. And during our 21 days of prayer and fasting, God has been speaking to us. And every day God has been giving us a direction. Bwana amekuwa akitupa maelekezo yatakayotusaidia kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Na Jumapili ambazo zimepita nimeangazia sana hatua kadhaa ambazo Bwana alituambia tunazostahili kuzichukua mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza ilikuwa gani? Aha. Separate yourself. Angalia jirani yako mwambie separate yourself. Alafu mwambie you can't move on if you are still among them. Mwangalie mwambie kama uko katikati yao utabaki kuwa unakwama. Mwambie ukitaka kwenda mbele jitenge nao. Uliza jirani yako, mwaka huu umejitenga?
Jitenga sawa sawa.
Aya, aya.
Uliza jirani yako, mwamulize, mwaka huu umejitenga? Aha. Bwana asifiwe. Jana tuliambiwa wale tulikuwa kwa mkutano wa viongozi, refuse. Aya, kataa kuendelea kukaa katikati ya watu ambao wakati wote wanaona kushindwa, wanaona kutoweza. Angalia jirani yako, mwambie hao watu hawakosagi. Bwana asifiwe. Alafu mwambie hao watu ndio mara nyingi wanakaa wakilalamika. Bwana asifiwe. Wanangoja Zakayo ashuke wapi? Angalia jirani yako, mwambie wanangoja Zakayo ashuke wapi? Haya, haya, haya. Tuliambiwa achana na Zakayo, songa mbele. Zakayo hawezi badilisha maisha yako, ni Yesu anabadilisha. Pigia Yesu makofi. Haya, haya. Hatua ya pili tukasema namna gani? Purify yourself. Jitakase. Praise the name of the Lord. God wants to move in together with you. Mungu anataka kwenda pamoja na wewe, lakini lazima ujitakase. Bwana asifiwe. God wants to use you this year. He wants to use you in another level. Mungu anataka kutumia kwa viwango vingine, lakini nisikize, purify yourself. Mwambie jitakase. Mwangalie vizuri, mwambie ayominto. Mwangalie, mwambie ayominto. Ebeke buya. Jiweke vizuri. Tunaelewana? Maana mwaka huu Mungu anataka kukuchukua viwango haujawahi experience. Lakini hizo viwango hauwezi kuenda hivi hivi. Lazima ujitakase. Bwana asifiwe. Kipengele cha tatu kikasema namna gani? Obey God this year. Just purpose in your heart to obey the instructions that God will give you. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie obey God. Mwangalie vizuri, mwambie obey God. You want God to move together with you? Obey him. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanakubaliana na sisi mwaka huu tutamtii Bwana? Bwana asifiwe. Nakupa neema ya kutii Bwana. Hallelujah. Number 4, love the Lord with all your heart. This year, love God. Angalia jirani yako, mwambie mpende Bwana tu. Mwangalie tu, mwambie penda Bwana. Mwambie kama kuna vitu unaweza kufanya mwaka huu, kitu cha kwanza, mpende Bwana. Hallelujah. Amen. Patia Yesu makofi mazuri. I believe we are in prophetic direction number 10. Number 10. Yes. I'll just mention tulikuwa tumefika ngapi? Number 4, number 4, number 5, serve the Lord with all your heart. Mwaka huu mtumikie Bwana. Umetumikia watu vya kutosha, wamekutesa, wamekuongea vibaya. Tumikia Bwana mwaka huu. Uone matunda ya kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Ya sita, fear the Lord. Mche Bwana mwaka huu. Kusudia kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Alafu la saba, walk with the Lord this year. Tembea na Mungu mwaka huu. Waligiria abasani bakuramire bakukoreire, wacha maneno mingi, wewe lishike neno. Angalia jirani yako, mwambie wachana na maneno mingi. Mwambie maneno ya Raila na Ruto, Simba Arati na Osoro haitakusaidia. Mwambie lijue neno, litakusaidia, litabadilisha maisha. Unajua kuna watu wanajua siasa kuliko neno. Ukiwauliza jana matangazo ilikuwa nini, hata ya leo atakwambia. Unanielewa? Lakini neno hajui. Make sure you study the word, lisome neno, lielewe, meditate upon the word this year. Alafu number 9, guard your heart. Guard your heart. This year, guard your heart. Linda moyo wako kuliko vitu vingine vyote uvilindavyo.
Kwa sababu ikiwa Bwana anakupeleka mahali atakupeleka, moyo uliokwazika, moyo uliojaa makwazo hauwezi kupokea kutoka kwa Bwana. Tunaelewana? Sasa linda moyo wako na usikubali moyo wako kunajisiwa. Guard your heart. Linda moyo wako. Yeah? The Bible says, guard with your heart with all diligence. Linda moyo wako kabisa kabisa. Ha. Number 10. Number 10 ambaye did we tuliangazia?
Yeah, take a risk.
Number 10, take a risk this year. Look at your neighbor and tell your neighbor, this year you must determine to take a risk.
This year, you must be determined To take a risk.
Praise the name of the Lord. Can somebody read for us the book of Ruth, chapter number 1, verse 6? Ruth, chapter number 1, verse 6. I'm not able to give you all the scriptures because every direction has several scriptures, but I believe God, you unaweza kufuatilia nyuma na ukapata kuipata. Aha.
Kitabu cha Ruth,
The book of Ruth, chapter number 1 and verse 6. I would like us to read to verse 22, but let us just take some few verses because of time. At your own time, you can read the whole chapter. Read for us.
Ya kitabu cha Ruth kwanza tusome 6.
Aha.
Biblia inasema, ndipo alipoondoka
Aha. Ndipo alipoondoka
yeye na wenzake
yeye na wenzake,
ili kutoka nchi ya Moab.
Hebu rudia vizuri. Sio wenzake.
Ili wakwe yeye na wakwese.
Because yangu inasema, then she arose with her daughters in law. Aha.
Aha, ndipo alipoondoka yeye na wakwese ili kurudi kutoka nchi ya Moab.
Ehe, wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu.
Maana huko katika nchi ya Moab
Maana huko katika nchi ya Moabu
amesikia ya kwamba Bwana amewaachilia watu wake
amesikia kwamba Bwana amewajilia, yaani Mungu amekumbuka watu wake walioko Moabu, Na kuwapa chakula.
na kuwapa chakula.
Aha.
7.
Aha.
Basi akaondoka alipokuwapo
Akaondoka alipokuwepo na wakwezi.
na wakwese wawili
Nataka binti wawili waje hapa, binti wawili awaisikia wawili, wasichana wawili wakimbia hapa haraka. Wakimbia haraka. Masi kimbia haraka, wasichana wawili. Aha. Wakimbia haraka. Mnapendaga kufanya, hebu simama pale, simama hapa. Simama. Asha wetu wako wapi? Asha wetu ameenda wapi? Aya, sawa. Hicho acha nitumie huyo Asha ambaye amekaa kwa kiti na nimesema Asha wote. Sasa huyo anaitwa Naomi, huyo anaitwa Ruth, huyo anaitwa nani? Orpa. Huyu ni Naomi. Ni Naomi. Maandiko yanasema walikuwa wapi? Where were they? Eh? Soma vizuri, walikuwa wapi?
Ya kipengele cha 6.
Ehe.
Ndipo walipoondoka yeye na wakwese ili kurudi katika nchi ya Moab.
Sasa wanarudi nchi ya Moabu na wanatoka Moabu. Eh? Aya, sasa wanatoka ndio waende nchi ya Moabu. Tunaelewana? Aha.
Maana huko katika nchi ya Moab
Maana huko katika nchi ya Moabu
amesikia kwamba Bwana amewaachilia watu wake
anasikia kwamba Mungu ameajilia watu wake na kuwapa chakula.
na kuwapa chakula. Kipengele cha 7.
Aha.
Basi akaondoka pale alipokuwa hapo
Akaondoka mahali alikuwepo na wakweze wawili.
na wakwese wawili
Wabuatebuya.
pamoja naye.
Wabuatebuya. Akaondoka pamoja nao. Songa tu kidogo. Yes, akaondoka pamoja nao. Aha.
Wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda.
Wakashika njia kurudi katika nchi ya Yuda. Aha.
8.
8.
Kisha Naomi akawaambia wakwese wawili,
Sasa wamefika Yuda, anawaambia wakweze wawili,
Nendeni sasa mkarejelee kila mmoja nyumbani kwa
Nataka unisikize vizuri. Hawa ni wake wa watoto wake vijana wawili. Tunakubaliana? Hawa vijana wame za hawa walikufa. Tunaelewana? Na sasa Naomi amebaki nao. Na saa zile amebaki nao, akiwa njiani anataka kurudi, akakumbuka hawa watu asemo eko baira mahali anawapeleka hata hajui ni wapi. Maana yeye Naomi ni mzee. Tunaelewana? Ni mzee wa umri. Mume hayupo, vijana wameenda. Sasa anataka kutoka nao, lakini ameanza kusemezana nao. Anawaambia namna gani? Tusikie.
Nendeni sasa mkarejelee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Aye, endeni kila mtu arudi kwao. Abamura baria babaretete batiri. Wale vijana walikuwa wamewaoa wametangulia. Tunaelewa? Sasa mimi nimebaki na nyinyi, sitawasaidia, sioni matumaini. Aha. Tunaelewa? Sasa nawaambia namna gani? Endeni murudi kwenu.
Ya Bwana na awatendee mema
Nyasaye na awasesene, Mungu na awabariki. Aha.
kama nyinyi mlivyotendea mema au waliofariki,
Kama vile ambavyo mlitendea vyema vijana wangu waliotangulia, waliokufa,
na pia mimi.
na mimi pia mmekuwa wema kwangu.
Kipengele cha 9.
Kipengele cha 9.
Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja
Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja wenu
nyumbani kwa mumewe, kisha akawabusu,
nyumbani kwa meo, kisha akawabusu, wabusu wahala, akawabusu.
na
Haya, hadi huyo mwingine akawabusu wote. Aha.
nao wakapasa sauti zao wakalia.
Nao wakapasa sauti zao, wakafanya namna gani? Wanao wanacheka. Hao hawezi enda kufanya drama, watatolewa kwa theater. Haya, nao wakafanya nini? Wakalia. Kwa nini wanalia? Walipotoka kwao walisema kwa hili, twanyomirwo, tumeolewa, twanyolile asitogochia. Sasa hesabu yao kwao iliisha. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa ninaoa, nilipoenda kwao mke wangu, niliambiwa sasa uko tayari? Nikasema ndio. Nikaambiwa kitu ya kwanza, Wakikuyu unaambiagwa toa ile kitanda yake, kumaanisha akikuja huko ni mgeni. Kitanda ilifanya nini? Sasa hawaisikia hapa, walikuwa wametolewa wapi? Kwao, na kule wamemalizana nako. Lakini sasa Naomi anawaambia rudini wapi? Maana hapa waliowaleta wameenda, na mimi sitawasaidia, rudini. Biblia inasema wakalia. Kwa nini wanalia? Wanapoangalia ni wapi wanarudi. Bwana asifiwe. Aha, maandiko yanasema namna gani?
Kipengele cha 10.
Aha.
Wakamwambia, la sivyo,
Wakamwambia la sivyo,
lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako.
lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako.
Kipengele cha 11.
Aha.
Naye Naomi akasema,
Na Naomi anawaambia,
enyi wanangu,
enyi binti zangu,
mrejeheni, kwani kufuatana na mimi?
mrejeeni, kwa nini mfuatane na mimi?
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu,
Je, mimi nina watoto wa kiume tumboni mwangu?
hata wawe waume zenu?
Hata waje wawe waume zenu.
Kipengele cha 12.
Kikumbuka. Aha.
Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu,
Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu,
kwa kuwa mimi ni mzee,
kwa kuwa Ni mzee, siwezi kupata mume tena.
siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
13.
Aha.
Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
Kumaganyamure mtawangoja mpaka watakapokuwa watu wazima.
Mngejizuia msiwe na waume?
Je, mtajizuia msiwe na waume?
La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
La. Aha. Maana ni vigumu kwangu, maana mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Aha.
Kipengele cha 14.
Aha.
Nao wakapasa sauti zao,
Wakapasa sauti zao tena.
wakalia tena, na Orpa akambusu mkewe
Sasa wakalia. Sasa wakati wanalia, Biblia inasema Orpa akabusu mkwe.
mkwe.
Tunaelewana? Baada ya kusikizwa, alipobusu, Biblia inasema akafanya nini? Ama maandiko yanasema namna gani? Msomaji.
Aha, nao wakapasa sauti zao, wakalia tena, na Orpa akambusu mkwe,
Wakapasa sauti zao, wakalia tena. Orpa akambusu mkwe.
lakini Rutu akaambatana naye.
Ruthu huyu Orpa alipombusu alienda. Na nikwambie leo, vile alienda, alienda na historia yake, hapo ndio iliishia. Tunaelewa? Alienda na historia yake ikaishia wapi? Hapo. Lakini maandiko yanasema namna gani? Ruthu akafanya namna gani? Ruthu anafanya nini? Nisikize. Soma msomaji.
Aha. Aha. Naye akasema,
Ruthu akaambatana naye na akasema hivi.
kipengele cha 14, nao wakapasa sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwe, lakini Rutu akaambatana naye.
Aha. Aha. Ruthu akaandamana pamoja naye.
15.
15.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake
Naye akasema, ligereria omoiseke omingo oiranire ase abana abamwabo
na kwa Mungu wake.
na kwa Mungu wake.
Basi urejee wewe ukamfuate shemeji yako.
Sasa nawe ugutigara magega, unabaki nyuma kufanya nini? Genda seino rigia musacha akonyome onyore abana obogima bugenderere. Huyo mama alikuwa na shida kweli? Si alikuwa na mwazia mema? Bwana asifiwe sana. Maana anasema mimi nagotire, hata nikisema nitapata mtoto leo wa kiume kuganyamure mpaka akine awe mwanaume anaweza kuoa, amutangoja. Lakini Ruthu anasema akaandamana pamoja na nani? Na Naomi. Aha, alipoandamana pamoja na Naomi anamwambia namna gani?
Na 16.
Aha.
Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache,
Ruthu akasema, usinisi tote vyangotige
nirejee nisifuatane nawe,
yenirane gotige
maana wewe uendako nitakwenda,
asogochi ngugenda naye,
na wewe ukahapo nitakaa.
mahali utakaa nitakaa na wewe.
Watu wako watakuwa watu wangu,
Abantu ba minoko bawale abantu ba minto Nyasayo kobare Nyasayo ne.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. 17.
17. Aha.
Pale utakapokufa nitakufa nami,
Asogotira hapo hapo mahali utakufa,
na papo hapo nitazikwa.
na mimi hapo nitazikwa.
Bwana anitende vivyo na kuzidi,
Bwana anitende hivyo na kuzidi.
ila kufa tu tutatengana wewe nami.
Ila kufa tu ni kifo tu kitatutenganisha. Wachie hapo msomaji. Sasa nataka uelewe, nataka uangalie mambo mawili. Orpa amefika hali imekuwa ngumu, amesikizwa, ameamua kujitoa. Ruthu anaambiwa, anasema hapana, nilipotoka nilisema nimetoka, na hapa nilifika nilisema sirudi nyuma tena. Sasa anamwambia ni kweli wewe hauwezi kuzaa, Ni kweli sitarajii mume kutoka kwako, lakini nisikize, niko tayari kuhatarisha maisha yangu, niko tayari kuhatarisha hatima yangu. Mahali unaenda ndipo nitaenda, mahali utaenda watu wako watakuwa watu wangu. Lakini nisikize, Naomi sikuachi, Naomi sikuachi. Haleluya. Ruthu anaamua kuhatarisha, anahatarisha hatima yake. Mume amekufa, mtoto hana matumaini, amebaki na ajuza baba. Baba anamwambia aye anaseino. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to say this. This year you experience challenges. Mwaka huu utakumbana na changamoto. But receive the word of God from the servant of God. Lipokee neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Hali za kuhatarisha zitakuja, lakini sikiza, don't fear, usiogope, stand firm. The God who called you is well able to take you where he wants to take you. He has your blessing. He knows where you're going. He knows your tomorrow. He knows your future. Your future is in the hands of Jehovah. Hatima yako haiko mikononi mwa Ruth, haiko mikononi mwa Naomi. Wewe muamini Mungu, wewe endelea kumshikilia Mungu. Ruthu wakati alipoona Naomi, aliona hatima yake iko salama. Sikiza, ukiwa na Bwana hatima yako iko salama. Watoto wako watasoma, elimu ya watoto wako itakuwa salama. Ni kweli hakuna aliyesoma wa kwenu, lakini sikiza, hata kama hauna pesa, kapeleke shule, Bwana atakashughulikia. Hata kama hauna chochote, wewe enda pale kwa imani, waambie mwanaume usomole ogoikase utafika mahali sikufika. Sikiza, ni kweli hakujajengwa kwenu, lakini be a daring woman, be a daring man. Sema kwa jina la Yesu, I'll take a risk this year. I'll build my house. Enda pima nyumba. Geleria bamuraba aho batebie ndagetemo ndigeria omutwaro, nileteeni kamba tupime nyumba. Hakuna aliyechimba msingi kwenu, kitu walichimba ni mashimo ya visigiza.
Amen.
Lakini wewe utachimba msingi kwa imani.
Amen.
Na utaekelea jiwe la kwanza, useme kwa jina la Yesu, hakujawahi jengo hapa nyumba permanent, lakini I'm taking a risk this year. By the grace of God, I will build. Be ready to take a risk this year.
Amen.
Be ready to take a risk this year.
Amen.
I'm saying this. Hakuna aliyefanya harusi kwenu. You are going to do a wedding.
Amen.
I'm saying you're going to do a wedding.
Amen.
Take a risk.
Amen.
Chukua hatua. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ruth anasema inje. That was the beginning of the change of the life of Ruth.
Amen.
People who are ready to risk, they are able to go far.
Amen.
I'm repeating this. People who are ready to risk in life, they are able to go far. I'll drive my car. In Jesus' name. I'll build a house. In Jesus' name. Haijalishi ni madhabahu ya kwetu inasemaga namna gani. Haijalishi alikuwa anaitwa Sakawa ama alikuwa anaitwa nani? Ile Otenyo. Haijalishi ni Otenyo aliongea. Nisikize.
Kuonjora tuli, kuonjora magana, kuonjora tuli. Tunabadilisha maneno. We are going to say, niliwaambia juzi, hii Suneka ukiangalia ni mji mzuri sana na inapendeza, lakini ukiangalia kwa ndani iko kasoro, iko kasoro. Wewe angalia mbele, ukipita tunyumba tunaonekana tuzuri, nyuma iko nyumba za matope ziko ndani. Na mwenye alianza ghorofa, aliyemaliza alimaliza kwa shida, na nyingi zimekwamia njiani. Maana kuna watu wanasema Yesu lekeye ni sufuria na sisi ni nyama. Lakini nisikize, kuagacha tuli, kujenga tunajenga orofa tena, tenants watakuwa hapo kutohabari pesa.
Amen. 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 Amen.
Men who are ready to risk, women who are ready to risk. Ruth risked her life. Believing in Jesus is a risk. I say this, believing in Jesus is a risk. Kumwamini Yesu ni kuhatarisha. Maana unasema ya kwetu nayaweka kando. La, jamii ya kwetu ninaiweka kando. Vitu vya kwetu ninaviweka kando. Ninamchukua Yesu. Huyo Yesu ndiyo ninamwamini. Atanipa vyote ninavyohitaji. Ninaweza kuwa kwetu sina shamba ya kurithi, lakini huyu Yesu atanipa shamba. Maana wokovu unajulikana ni ujinga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu ukisema umeokoka wanaanza kukucheka.
Mm.
Wanaona maisha ya shida na mateso. Lakini nikuja kuwaambia hivi kama nabii wa Bwana, kwa wao wanapotea, swala la msalaba ni ujinga. Lakini kwetu tunaweza onekana tunateseka kwa sasa, lakini ngoja tu waambie wangoje kidogo, wangoje kidogo.
Amen.
Ruthu wakati anabaki na Naomi, Olifa aliona ametupoa kwa kwenda kwenye orari masacha. Lakini sikiza, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa maisha ya nani?
Lord.
Maana hakuna mahali Olifa anatajwa kwa Biblia tena. Lakini sikiza, Ruthu anatajwa hata katika Agano Jipya.
Yes, amen.
Kwa sababu ya kuhatarisha kwake, Bwana akasema hapana, muishike huyu mpaka nijidhihirishe kwake.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Unapochukua hatua ya kuhatarisha, Bwana anakuwa pale kukupigania.
Amen.
Kuna vita utapigana, maana Bwana wa vita atakupigania.
Amen. Amen. Yes.
Sikiza, Daudi analia. Pigia hawa wapendwa makofi mazuri, wapigie makofi mazuri na mpokee hiyo neema ya unabii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anasema nasikia kiu. Ole wake ningepata mtu ambaye angeniletea maji kutoka katika kile kisima. Biblia inasema wajamaa waliposikia hitaji la mfalme. The book of Samuel. You can like these scriptures. Andika maandiko haya. First Chronicles chapter 11, 10, 19. Second Samuel 23:15. Psalms 55, 6, 8. I've said First Chronicles chapter 11, 10 to 19. Second Samuel 23:15, and Psalms 55, 6 to 8. Somebody can lead for us the First Chronicles chapter number 11, 10 to 19. As I finish that point.
Ya first Mambo ya Nyakati 11
Aha. 11 10.
Verse ngapi? Mambo ya Nyakati 11 kuanzia aya yake ya 10, Biblia inasema, basi hawa ndio wakuu wa mashujaa
Aha. Hawa ndio wakuu wa mashujaa
aliokuwa nao Daudi,
waliokuwa na Daudi, waliojitia nguvu
waliojitia nguvu pamoja naye katika ufalme wake,
pamoja naye katika ufalme wake,
pamoja na Israeli wote, ili kumfanya awe mfalme,
pamoja na Israeli wote, ili kumfanya awe mfalme
sawasawa na neno la Bwana alilonena juu ya Israeli.
sawasawa na neno la Bwana alilonena juu ya Israeli.
11.
Aha.
Na hiyo ndiyo hesabu ya hao mashujaa aliokuwa nao Daudi:
Hiyo ndiyo hesabu ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Aha.
Yashobeamu Mkamoni, mkuu wa makita, huyo aliunua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua pamoja.
Aha, Yashobia. Aha. Yes. Aha. Yes.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mojawapo wa wale mashujaa watatu.
Aha. Aha. Aha.
Huyo alikuwa pamoja na Daudi huku Pasdamimu, ndiko Wafilisti waliokusanyika vitani, palipokuwa na konde limejaa shayiri, na hao watu wakakimbia mbele ya Wafilisti.
Yes, yes. Aha. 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 Yes. Yes.
Ndipo hao wakasimama katikati ya konde lile, wakalipigania, wakawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu.
Aha. Aha. Yes.
15. Tena watatu miongoni mwao wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka mwambani, wakamwendea Daudi hata pango la Adulamu na jeshi la Wafilisti waliokuwa wamefanya kambi bondeni mwa Warefai.
Yes, yes. Aha. Aha.
16.
Hebu enda 17.
17.
Aha.
Naye Daudi akatamani akasema,
Naye Daudi akatamani akasema,
laiti mtu angeninywesha
laiti mtu angeninywesha
maji ya kisima cha Bethlehemu
maji ya kisima cha Bethlehemu
kilicho karibu na lango.
kilicho karibu na lango.
18.
18.
Basi hao watatu wakapenya.
Sasa sikiza, angalia jirani yako, mwambie watu watatu waliokuwa na moyo na waliokuwa tayari kuhatarisha. Haya, wanafanya namna gani?
Basi hao watatu wakapenya jeshi
Hao watatu wakapenya jeshi la Wafilisti,
la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima
wakateka maji kutoka katika kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango,
cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi.
wakachukua wakamletea Daudi.
Lakini Daudi hakukubali
Lakini Daudi hakukubali
kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana.
kuyanywa, akayamimina. Sasa nataka ushike maneno haya. Daudi anasema, laiti ningepata mtu atakayeniletea maji kutoka katika kile kisima cha Bethesda. Naelewa saa hiyo Wafilisti wamezingira mji, hakuna anayeweza kupenya kuingia. Lakini Daudi anaposema laiti mtu angeniletea maji, hawa watu watatu wanasimama, wanasema mfalme anahitaji, na kwa sababu mfalme anahitaji, tuko tayari kuhatarisha maisha yetu tuone mfalme akipata anachokihitaji. Biblia inasema wakapenya katikati ya jeshi la Wafilisti, wakaenda wakateka maji. Walipoteka maji wanamletea Daudi. Daudi alipoangalia akasema, iwe mbali nami, sitayanywa yale maji. Maana alipoangalia aliona watu waliohatarisha wangekufa. Alipoyaona yale maji akaona ni sawa na kunywa damu ya watu hao. Kwa nini watu hao halihatarisha? One, because the king has a need.
Amen.
Mfalme anahitaji. This year, God is looking for men and women who are ready to risk because of the kingdom. Watu ambao hawatasikia aibu, wako tayari kupita sokoni wakiambia watu Yesu anawapenda, si kuhubiri injili ya kuhukumu, lakini kuhubiri injili ya upendo. Kwa hiyo kanisa, we are preached that Gospel of judgment. Tumehubiri injili ya kuhukumu wenye dhambi, lakini Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuleta upendo. That's what the Bible says. For God so loved the world. What did it begin? Ni nini kilianza? The love. Look at your neighbor, tell your neighbor love.
Love.
Angalia jirani yako, mwambie upendo ndio unatangulia.
Upendo Ndio inatangulia.
Mwambie hatutaenda kuwahubiria wenye dhambi injili ya hukumu.
Wenye dhambi injili ya hukumu.
Maana ulimwengu tayari umeshawahukumu.
Maana ulimwengu tayari umeshahukumu.
Mwambie tutaenda kuwahubiria injili ya upendo.
Tutaenda kuwahubiria injili ya upendo.
Hallelujah. That's why niliwaambia kanisa mwaka huu jiandae. Wewe wale wanatembeaga na thermometer ya kupima kiroho ya watu, hatua umeokoka sana, huyu hajaokoka sana, hiyo thermometer yako rudisha kwa mfuko. Mwaka huu tunabeba thermometer ya upendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua nimeona Mungu akileta wenye dhambi hapa.
Yes.
Atatoa kwenye vilabu, atatoa kwenye mitaro, wengine atawatoa kujiuza mili kule mjini na atawaleta hapa.
Amen.
Wengine watakuja hata wajaacha, yani anatoka hapa anaenda hapo, anafunga, anaasha sigara yake na ako kanisa, lakini hatutawahukumu. We will preach the love of God.
Amen.
I'm saying we will preach the love.
Amen.
You know, the church, kanisa lilibadilishwa kuwa kile ambacho Mungu alikusudia. Wakati maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 1:18, njooni kwangu hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Alikuwa anaongelesha nani?
Wenye dhambi.
Eh? Na anawaambia wakuja wapi?
Wake.
Alafu na wewe umeshika thermometer. Wewe umeshika thermometer hapa. Kuna kazi yako ni kushika thermometer. Omo gako yo katulikite buya. Digrii yake ya wokovu iko chini. Achana na hiyo thermometer yako. Angalia jirani yako, mwambie achana na hiyo thermometer yako.
Achana na thermometer yako.
Mwambie penda yeye.
Penda yeye.
Mwambie Yesu alikukufia.
Yesu alikukufia.
Unajua wengine wenu nawaambiaga hapa, mimi niliokoka na zaidi ya miezi 6 bado nilikuwa nakunywa nyasore. Na nimeokoka. Bado nilikuwa nakunywa na bado nimeokoka. Lakini kuna mchungaji mmoja alikuwa ndiye mchungaji wa vijana wakati huo. Alikuwa Masai, alikuwa anaitwa Brother Ben Kasaine. Hata wakati alisikia nimemsalimia, na unajua kuna kitu ambayo huwezi ficha, nyasore. Kama umevuta ile bangi, hata ukiingia kwa nyumba kila mtu anajua kuna kitu umefanya nini? Anajua. Sasa yeye alikuwa na maneno ya faraja sana. Alikuwa ananiambia, kijana yangu utatopoa. Hii kitu ni kama ulivuta sana mpaka sasa bado inaendelea kunuka. Lakini Bwana atakutia nguvu, atakusaidia utatopoa. Leo hii sihubiri kwa sababu nimegonga nyasore, au hubiri kwa sababu nimejawa na Roho.
Amen.
Kama angenihubiria injili ya hukumu, angenirudisha kwa nyasore. Lakini alinihubiria injili ya upendo. Na hiyo injili ya upendo ikanisimamisha. Tutaihubiri injili ya upendo. Hatutahukumu ulimwengu. Ulimwengu tayari unawahukumu wanadamu. Tukienda na injili ya kuwahukumu, tutawapeleka jehanamu. Haleluya! Sasa usiende kusema pastor ametupea license ya kufanya dhambi. Ha? Maana kuna wengine wanapenda kujifanyia. Niwaambie mwaka huu kama kuna kitu mtanisaidia ni twende nje tukaambie watu upendo wa Yesu. Nimekuhubiria ya kutosha miaka hii yote, miaka 3 na kuhubiria injili. Sasa ni mwaka wako na wewe kuamuka uende ukakazae.
Bwana sasa.
Mbili ilikuwa ya corona ni mwaka moja.
Ni mwaka mmoja nimehubiri. Aleli ananiambia tumehubiri mwaka mmoja maana mbili ilikuwa ya corona. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka huu nataka ufanye kazi ya Mungu. Maana kwenda kushiriki upendo wa Yesu ni kuhatarisha. Tunaelewa? Maana unasimamisha mtu. Unamwambia awache vile vitu ako nayo. Unamwambia kuhusu Yesu. Na huyu Yesu wewe hujamuona kwa macho. Anakuuliza anakaa sura gani? Huwezi muambia, lakini unamwambia sura yake ni upendo. Ni mrefu ama ni mfupi? Ni upendo. Maana alipenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Patia Yesu makofi mazuri. Hawa watu watatu walihatarisha kwa sababu ya mfalme. Mwaka huu kuwa tayari kuhatarisha. Come out of your comfort zone. Toka mahali hapo pastarehe. Watenge watenge. Tiga tugende isiko. Twende nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unajua mwaka huu kuna watu watapatiwa hata magari. Kuna watu hata watapatiwa mashamba hawakutarajia watapewa. Maana tunapoenda Bwana ataachilia vitu tunavyohitaji. Maana kuna wengine tutapata hawana mahali ya kuishi. Tutahitaji tuwe baraka. That's why naambia Mungu, umetutuma. Ulisema tusibebe chochote. Tukienda utatutwalia. Achilia vitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kazi ya kuokoa si yako. Kazi yako ni kuambia kuhusu Yesu. Angalia jirani yako, mwambie kazi ya kuokoa si yako. Mwambie Yesu ndiye alikufa msalabani. Na yeye ndiye anaokoa. Kazi yako ni kuambia. Hallelujah. Patia Yesu makofi mazuri. Nikimalizia kipengele cha 11, develop a right thinking. Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, this year, develop a right thinking. Kuwaza kulio sawa. Proverbs 23:7. Mithali 23:7. Msomaji atusomee.
Kitabu cha Mithali 23 aya yake ya 7.
Aha.
Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake,
Aha. Maana aonavyo nafsini mwake Ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Sasa angalia jirani yako, muangalie vizuri. Shika hiyo kichwa yake kidogo. Nimekupa ruhusa, shika tu kichwa yake kidogo. Muangalie jirani yako, shika kichwa yake kidogo. Muangalie, mwambie bunokurengereria.
Nokorengereria.
Vile unavyojiona
Vile unavyojiona
ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Alafu muangalie, mwambie wacha kusumbua watu ati wanakudharau.
Wacha kusumbua watu wanakudharau.
Wacha kusumbua watu ati watu wanakuroga.
Wacha kusumbua watu
Mtu ajionavyo ndivyo alivyo.
ajionavyo Ndivyo alivyo.
Malizia hapo. Mumesumbua wazazi. Baba alikuwa wapi wakati ambapo wengine walikuwa wanatengeneza pesa na yeye hajawahi kutengeneza? Wewe umetengeneza nini? Nilizaliwa mahali mbaya, nyumba mbaya. Okay, wewe ulizaa wapi? Maandiko nasema mtu ajionavyo ndivyo
alivyo.
Sasa nikuulize, mwaka huu unajiona aje? Yeah. Mwaka huu unajiona namna gani? The way you think the way you live. I'm repeating. The way you think of yourself determines the way you live. Jinsi unavyojiona wewe mwenyewe ndiyo inategemea vile utakavyoishi. Angalia jirani yako, mwambie chiango vekete. Mwangalie, mwambie ile nguo umevaa leo
Ile nguo umevaa leo.
uliivaa, maana kuna vile ulitaka uonekane, kuna vile ulijiona
Uliivaa.
Kuna vile ulijiona
ndio ukavaa hivyo. Sasa tunakuona vile ulitaka.
kuona vile
Sasa mwangalie, mwambie vile unavyojiona ndivyo tutakavyokuona.
vile unavyojiona ndivyo utakavyokuona.
Alafu mwambie erigori okwebekera
Ndivyo ulivyowekea
rigori tugukugurira. Haya, Mkiswahili anitafsirie kama nione kama nimeanguka. Nimesema namna gani?
ile dhamana unavyojiwekea.
Ah, good, nipigie makofi na vile mugusi. Haya, ngombe na waiguire. Njeno mugusi. Haya. Sasa ile dhamana umejiwekea, wacha kusumbua watu wanakudharau. Kiombe unadharauliwa, kwa mfereji unadharauliwa, sokoni unadharauliwa. Tunakununua kulingana na gharama uliyojiwekea. Wacha kutusumbua. Naongea na mtu? Ninaongea na mtu? Sasa ikiwa ile kanguo uko nayo, kwa sababu wewe unaamini ainomotaka, ile kanguo uko nayo hauwezi kapiga pasi, unakavaa vile kanakaa, yaani kakikuja, ukikuja nako ni kama mlikuwa mnang'ang'ania na ng'ombe. Ni nani ataivaa? Alafu wewe kusema tunakudharau. Shida ni nani?
Wewe mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kanguo uko nako kapige pasi mzuri, kanyoroshe, kaweke mzuri. Kiroto kilio bwana, hata kama ni ya mtumba, ipige rangi vizuri. Jitokeze kuja kama mwana wa mfalme.
Amen. Amen.
Maana nguo ikufanyi kile ulicho. Nguo inakuwa na udhamana kwa sababu wewe una udhamana.
Amen. Amen.
Sijui kama watu wanaelewa. Unaona wale wachezaji mpira? Ni wangapi wanajua wale wachezaji mpira? Yeah? Ni mgani mnakumbuka sana? Acha nipate wale wateja wangu hapo. Haya, ni mgani mnakumbuka mchezaji mzuri?
Ronaldo.
Messi, aha, huyo anasema Messi.
Ronaldo.
Ronaldo, ha? Cristiano. Sasa niwaambie, yule mchezaji ile jezi anakuwaga amevaa akicheza mpira. Tunaelewa? Akimaliza mpira, akiitoa hivi, aitoe tu hivi, ile value hiyo jeshi inanunuliwa, hiyo shati alikuwa amevaa, ile pesa inanunuliwa, na ni ile alikuwa amevaa, ni pesa nyingi sana, hata kuliko ile pesa ilinunuliwa ndiyo ivae. Unajua kwa nini? Ilivaliwa na Messi, ilivaliwa na Ronaldo. Nguo haikupi dhamana, udhamana ni wewe unajipa.
Amen.
I'm saying this. Mahali uliolewa haikupei udhamana.
Amen.
Aya. Mwenye alikuwa anaweza kosa kukupea udhamana, lakini nisikize, udhamana uliojiwekea inaweza fanya hapo uliolewa. Wanasema hakuna kitu kitafanyika hapa Mpaka Nyarebe akuje. Maana ile udhamana umejiwekea inapatia hao watu wanajua huyu anakuwa na suluhisho wa kila kitu. Kama ni maamuzi wanataka kufanya, wanapiga simu. Aya Nyarebe na yule. Kuna kitu tulikuwa tunataka tushauriane na wewe hapa. Hawakushauri kwa sababu uko empty, wanakushauri maana kuna udhamana ulijiwekea hapo. Angalia jirani yako, mwambie mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Alafu muangalie, mwambie vile unaishi inategemea na vile unajiona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mzee juzi ameniuliza tutaenda tukunywe kakitu wapi ama tukule kakitu wapi? Nikamwambia mzee, wewe tafuta tu mahali pazuri. Tafuta mahali pazuri. Angalia jirani yako mwambie, nilimwambia tafuta tu mahali pazuri. Muulize, alafu uliza jirani yako, kwani hapa hakukuwa na hoteli hapa Suneka? Mwambie zilikuwepo. Lakini muangalie, mwambie udhamana ni kitu ya muhimu. Bwana asifiwe. Udhamana ni kitu ya alinipeleka mahali pazuri na nikakaa vizuri na nikakula vizuri, si mahali mnasumbuana na hizi. Ni nani anakula na ni nani hata
Nani anatangulia kwa sahani?
nani atakuja kwa sahani? Ni mahali hata ukikaa unasikia hewa iko sawa. Na kuna mtu akipelekwa hapo tayari anaanza kupiga hesabu ni kama pesa ngapi anatumia. Sasa si wewe unalipa na umeanza kulipa gharama. Na hii ndio naambia wadada, tafadhali wacha fitina mingi kuleta fitina na mzee. Kama mzee ameamua kukupea surprise, tafadhali kubali. Wacha kuuliza chai unauza pesa ngapi. Umepelekwa kwa hoteli unakalia kiti mwisho, badala ukalie kiti yote. Maana wewe unaona hufai kuwa kwa hiyo hoteli. Bwana asifiwe. Ukwenda bantu naongelesha watu. Ingia hapo, chukua kiti mzuri. Ha? Ukiingia kwa hoteli, ingia na uingie vizuri. Pana ingia kama unafukuzwa. Tunaelewana? Ukishaingia ingia tu vizuri, umepelekwa. Mwenye amekupeleka atalipa gharama. Sasa unataka kuuliza mpaka waiter uitishe menu ya nini? Angalia jirani yako, mwambie wachana na menu. Mwambie waacha mawazo ya utunu. Yaani unaitwa hoteli, unafika, unapata kiti. Sasa badala ukalie kiti yote, unakalia hapa mwisho. Kinaweza uma. Sasa kama umepelekwa, jiheshimu. Amekuheshimisha, kiwango chako ikichukue hapo. Bwana asifiwe sana. Ukikalia kiti kalia vizuri. Uliza hapa tunaweza kukunywa nini? Iko kitu ya kukunywa? Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie mawazo yako itategemea hata ni nini utakula. Bwana asifiwe sana. Na unajua kuna watu hapa anapata chini hii mboga inaitwa lisosa. Na naona? Lakini vile inawekwa kwa meza namna hii, malalamiko ako nayo ni chungu mzima. Yeah. Ninakula majani kama sungura kila siku, kila siku, kila siku. Hiyo lisosa ukienda mahali inaitwa Camel Park
Naikula na 100.
ama Nyakoe, by the way iko very expensive kuliko hata sukuma.
Naikula na 800.
Unanielewa? Lakini kuna mtu anaidharau.
Dharau.
Na ndio sababu ikiingia kwa tumbo inageuka inakuwa maji. Kwa tajiri akikula, maana anajua ni kujenga, inachenga mwili, ananona. Wewe unaendelea kukonda na resource inatoka kwako, na ndiye aliuliuzia yeye. Angalia jirani yako, mwambie mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Mwaka huu Mungu anataka ubadilishe mawazo unavyojiona. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kazi hata unaenda mahali kwa kampuni, vile tu unajipeleka wanaanza kukupea kazi. Maana umeanza kusema, ukiulizwa ni kazi gani unaweza fanya, unaweza yoyote tu. Kazi yoyote. Angalia jirani yako mwambie wewe si mtu ya yoyote. Nikiukorage kiria mukwa kile mutani? Hapana, sio mimi. Ukiamua kunipeleka kitanda hata haikuwa 6 by 6. Ilikuwa zaidi ya 6 by 6. Maana ilikuwa imeoccupy room kubwa mpaka mahali kama hapa, na imeenda pande ile mpaka pande ile. Nilipoiangalia nikasema yes, hapa kuna kitu inaongea. Mara moja ikaniambia huyo kijana aidha alikuwa analala ile kakitanda ile inaambia watu tokeni mahali mko, tokeni mahali mko, tukutane pamoja. Unaelewa? Unakaelewa hapo kakitanda? Hapo akakuwa na heshima. Kanawaleta wote pamoja. Sasa mpaka sasa anapigana na hiyo kitanda kwa kichwa. Imemfanya mpaka ameweka kitanda ambayo kupata mattress yake ni ngumu. Maana kitanda mattress ya mwisho ni 6 by 6. Tunaelewana? Ukiongeza hiyo ingine ninunue mattress uende kukata uende kuchomelea. Tunaelewana? Sasa shida hata sio kitanda, shida ni wapi? That's why ukibadilisha mawazo yako mpaka hali zitabadilika. Mtu huishi kulingana na mawazo yake. Leo nimevaa vile nimevaa kwa sababu nilijiona hivi. Bwana asifiwe sana. Ukirealize mavazi yangu, kuna wakati kama Sunday nilikuwa nimevaa kama captain. Unaelewa? Nilivaa kama captain. Maana nilikuwa nakuja kama captain wa jeshi la Bwana.
Amen.
Kuna wakati utakuja urealize nimevaa shati ya wakili. Nimekuja na maana ninakuja siku hiyo kama wakili wa Yesu. Are you getting it? Maana kuna vile ninavyojiona na kuna vile nataka kujirepresent kwa watu. Bwana asifiwe. Mwaka huu Mungu anataka kuchukua upeo mwingine, lakini nikuulize, uko tayari kubadilisha mawazo yako? Badilisha mawazo yako. Maana kuna wengine mtafika mahali, niliwaambia hivi, kiriba kizee hakiwezi kupokea divai mpya. Si ndio tuliambiwa na Bwana hapa?
Yes.
Yeah? Old wineskin haiwezi kuwekwa divai mpya, maana itairarua. Unless you change the way you think of yourself, things will never change. Kuna watu hata huwezi pata pesa, si kwa sababu Mungu hataki kukupea pesa, lakini nikuambie, eli unapewa 100,000 unapotea kwako siku 3 ama tuko elimu 3, kwa sababu.